Nitabatizwa na maji mengi, lakini bado bila mimi mwenyewe kujibatiza siwezi nikawa nimebatizwa.
Ụwa nọ n'ime ya, aga m arapụ ya.
Kubatizwa ni mimi kuacha ya nyuma na kuanza upya, si kudumbukizwa kwenye maji.
Ụwa nọ n'ime
Mimi najibatizaga kila siku kwa sababu huwaga sometimes naacha ya nyuma.
ya.
Ninapoyaongea naongea kama nikiwa nafundisha tu. Nakufunza kwamba ulishafanya hivi ni kosa, uje kuomba radhi. Ila mimi kwangu alipo nakufunza ili uweze kujua. Jifunze kujua ujinga na jifunze kukubali kutoa ujinga. Usikubali kuwa mjinga kila siku. Angalia faida, angalia hasara. Ukiangalia faida, ukaangalia hasara, huwezi ukawa mjinga. Utakuwa mjanja. Mwanadamu anapaswa awe mjanja. Ukiwa mjinga dunia inakupiga. Utajikuta kile unachokitafuta unatafutia watu. Dunia itakuadhibu. Utasahau hata wa kwako, afu utajali wengine kwa sababu hujawa mjanja. Umeingia kwenye mikono ya dunia. Kila kitu duniani ni wizi. Hamna kitu cha haki, ni wizi. Ndio maanake watu wanalipwa. Jiulize, kiongozi wangu mimi ananifundisha masuala mbinguni analipwa, afu yeye ana hela ananiambia mimi nitabarikiwa. Vipi asibarikiwe? Yesu ndio anapaswa awe na hela nyingi kuliko hata waumini wake, kwa sababu yeye ni mtoto wa Mungu, yuko karibu na Mungu. Ukiona hana hela, jua anapigwa hapa. Utatoa sadaka, sadaka atazikusanya, ndo atafanya mambo yake. Utasikia amejenga, amenunua gari, amefanya nini kwa sadaka zako. Na wewe unajenga ile nyumba, Mungu mwenyewe hawezi kujijengea yeye. Jamani, wewe mtu unataka kinanda, tujichangishe.
Ụwa nọ n'ime
Mungu yupi sasa asiyejiweza? Wakati Mungu anasema mimi ni baba namiliki pesa na dhahabu.
agaghị m arapụ ji
Amua vyema upate vyema, amua makosa upate makosa.
otu sọrọ
Kila unachokichagua kwenye maisha yako kina adhabu na kina furaha.
otu sọrọ
Mwanzo kinakuwaga na furaha, na furaha yake ni ndogo ya muda mfupi, adhabu yake ni kubwa. Ila ukiwa unaamua vyema, unawaza vizuri, ndipo unaamua nataka nifanye jambo fulani, hamna kitakachoshindikana. Kila kitu kitaenda sawa. Usikubali kuibiwa. Tafuta maarifa. Mtu mwenye maarifa ni yupi? Yupi anayenifungua akili yangu, sio anayeniambia niombe. Atanigeuza ombaomba huyu anayeniambia niombe kila siku, sababu nishaombaomba kweli.
Ụwa nọ n'ime
Alafu hata kwa bahati mbaya nikiuliza kwamba we unaomba, unamwomba Mungu akupe nini, wewe toka umeanza kuomba hakuna ambacho ushe kumsisitiza Mungu, naomba unipe kitu fulani. Sana sana unavunja nguvu za giza. Wewe zinakuhusu nini nguvu za giza? Si umwambie ulale usiku. Nguvu za giza za nini unazivunja? Wewe unajua giza linalinda nini wewe? Mambo mengine tunakuwa na shobo kwa sababu ya uombaji ombaji. Omba omba ni mtu wa kulalamika lalamika tu. Usiwe omba omba, usiwe mtu wa kulalamika. Kuwa mtu wa kushukuru. Mshukuru Mungu. Umelala njaa, mshukuru Mungu. Umeamka za mshukuru Mungu. Ukiwa tu unapumzi, mshukuru Mungu. Afu tafuta mambo mengine. Unataka gari, we tafuta gari. Mwambie Mungu nakushukuru nitapata gari. Afu fanya mipango ya kupata gari, unapata gari.
The end of the world.
Unapata unachotaka kwa kushukuru, si kwa kuomba. Una ugomvi na mtu, shukuru, afu nenda kamaliza ule ugomvi, basi ugomvi umeisha. Ulikuwa si mwema, anza kuwa mwema. Kuna mambo ulikuwa uyafanye, anza kuyafanya ambayo ni mazuri. Toka kwenye ule uovu, toka kwenye chuki. Amua mimi sina chuki tena. Kwani nachukia kwanza? Mimi mpumbavu. Mtu anachukia, anamchukia mwenzie, mpumbavu huyo mtu. Kwa sababu wewe unachukia, unachukia nini sasa? Eti unaweka rohoni kinakutesa, mtu unakonda. Usiwe na chuki. Chuki ni kidonda, ukishiriki utakonda, unakonda kweli ukiwa na chuki. Sio mchezo. Samehe wewe, toa moyoni mwako. Kwani siishafanyika? Kwani hata nikisema hata aje niombe radhi afanyeje? Kishafanyika, yameisha.
Agaghị m arapụ Jizọs.
Ndivyo inavyokuwa, utakuwa huru. Ukiweza tu kuachia mabaya yote ukaanza upya. Mi naanza kama kipindi kile nikiwa na miaka ile, naanza kujitambua.
Kama ni wa kike kipindi nikiwa binti, kama wa kiume kipindi nikiwa kijana kijana hivi, enzi za baleze, ndio ulianza kujua mema na mabaya. Anza, rudi katika umri ule, anza maisha mapya. Rudisha vile ambavyo unavyoona umevikosa, virudishe. Si una uwezo wa kuvifanya, unafikiri kuna mtu atakufanyia bila wewe kuvifanya? Sahau. Mume wako ukitaka kuite switi na wewe muite switi, ndio atakuita switi. Ila usipomuita switi hawezi akakuita switi. Wote mtakuwa mnasubiriana. Msiwe mtu wa watu wa kusubiriana. Waianeni. Hujaniomba radhi na mimi nakuwa nakuomba radhi kwa sababu najua wewe ndo mpenzi wangu. Nisimuombe radhi kwa sababu gani? Nimuombe radhi, nikimuomba radhi kwangu kuna kwa vizuri. Mkisameheana tu, familia yenu nayo inasameheana, inakuwa vizuri, mnaendelea, maisha yanawaka. Watoto sometimes tunahangaika kama hivi, tatizo tu unakuta ni wazazi. Wakikubaliana tu, wakipendana tu, wakirudisha upendo, watoto nao wanakuwa maarufu. Sema shida tu ni kwa vile hawataki, ndo anazidi kutubania sisi, tunazidi kupata shida. Wazazi pendaneni, kubalianeni, samehaneni ili maisha ya watoto wenu nao yasameheke. Wao watakuwa maarufu, nyinyi mkiwa na umaarufu, mkiwa vizuri, mkiwa na upendo, baba na mama mkipendana kama mlivyokuwa mnapendana awali. Rudisheni, anzeni upya. Hamnaga jambo lenye mwisho. Mwisho ni kufa, ukifa ndo mwisho.
Nwa nọ n'ime
Ila ukiwa hai kila kitu kina mwanzo. Sio kama unajua hilo.
aka m rapụ ya.
Niangalie tu. This is the School 9.
Agaghị m arapụ
Na mimi ni Teacher Moses, King, mfalme wa maarifa.
Nwa nọ n'ime ya.
Okay.